Mcheza rumba mahiri huwa anajua wakati wa kuondoka. Yeye amesubiri mpaka amefurumushwa. Kwa ni kitu kibaya sana katika masuala ya uongozi, hajaweka mfano mzuri hata kidogo. Yeye alipaswa sasa muda ukifika ajue kwamba muda sasa umefika, lakini amesubiri kudunguliwa, amefurumushwa na nguvu ya umma. Na nilimuonya mimi mapema. Unajua Israeli kama anataka kuja kuchukua roho yako bwana, hata ufanye vipi unachukuliwa tu. Mimi naamini Mbowe alikuwa hana mpango wa kuachia madaraka, lakini Israeli alishafika. Muda wake ulikuwa umefanya nini?
Umeisha.
Umefika. Kwa hiyo alijitahidi kufanya kila analoweza, ikawa haiwezekani. Uchaguzi ulikuwa sio mwepesi. Na kwa kweli mimi nimemshukuru Mungu kwamba tutapata demokrasia ya kweli baada ya yeye kuondoka. Yaani chama cha Chadema kiwe vizuri. Ile uongozi ambao ulikuwa wa magumashi. Ulikuwa wa maarifa maarifa. Pata tabu sana hilo swali, hasa na nimeulizwa mara nyingi sana, zaidi ya miaka 15 nimeulizwa swali hilo na nimejitahidi kujibu, lakini mwisho wa siku uongozi unashughulika na mambo ya watu. Ukiwa kiongozi wa kidini unashughulika maisha ya kijamii, lakini vile vile na maisha ya baadaye ya ulimwengu ujao baada ya maisha haya. Kwa hiyo yote uongozi wa siasa unashughulika na maisha ya jamii kwa maisha ya sasa, lakini mimi nashughulika na maisha yote ya sasa na ya baadaye, kwamba tuishi vizuri, tumche Mungu, tuishi kwa kuheshimiana hapa duniani ili baadaye napo tuje tupate thawabu katika uzima wa milele.
Watu wanajiuliza kwamba pengine mchungaji Peter Msigwa ameweka kando dini na ameamua kuingia kwenye siasa miguu yote miwili.
Haya ni maswali ambayo huwezi kuzuia watu wanauliza. Ni wanauliza, ni haki yao kuuliza, lakini siwezi kuacha kazi ya Mungu wala siwezi kuacha hiyo kazi ya msingi kabisa ya utume. Ile ni kazi ya muhimu sana kwangu. Chama kilipoteza misingi yake, hakina credibility, hakina integrity, hakina moral authority ya kukemea maovu, hakina political legitimacy. Kwa hiyo ni lazima kuhama kwa sababu tuna nchi ya kuijenga ukiachia vyama vya siasa. Itikadi na nini hiyo nimeshahama. Huo kurasa sasa umeisha, niko Chama cha Mapinduzi na nilijiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nimejiunga na watu upande wa kutekeleza sera na utatuzi wa changamoto mbalimbali za wananchi kuliko kubaki tu upande wa kukosoa.
Kuna kipindi rafiki yako wa karibu.
Ukiachilia mbali masuala ya kisiasa, Tundu Lissu ni rafiki yangu. Tumekutana kabla hatujawa wabunge. Aliwahi kuja hapa Iringa kabla hatujawa wabunge. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana. Lakini tumefanya mambo mengi ya kisiasa. Tumeishi pamoja. Tukikaa mimi na Tundu Lissu inakuwaga mjadala mkali. Unajua Tundu Lissu anasoma vitabu na mimi kwa sehemu najitahidi nasoma soma. Napenda kujifunza kwake na yeye kwa sehemu anajifunza kwangu. Kwa hiyo tukiacha mambo ya siasa ni almost ndugu yangu. Lakini sasa hivi tuna mitazamo tofauti. Na siamini na wala sikubaliani kwamba siasa inatenganisha undugu au mahusiano ya watu. Tumeachana, tulikuwa pamoja, tulikuwa na ideology moja tu, lakini mimi nimeachana nao. Na ni shule nzuri, hata tutaka tuwafundishe watu wengine kwamba tukitofautiana kimtazamo haimaanishi kwamba mahusiano yanaisha. Atasimama yeye, atatetea falsafa yake, ideology yake ya chama chake, na mimi sasa nitasimama upande huu niliko, nitatetea ideology yangu, nitatetea serikali yangu, nitaangalia namna gani namna nzuri ya kuleta maendeleo kwa wananchi, na yeye atasema tutashindana kwa hoja. Kwa hiyo kuna mahali tuta clash, lakini hatuta clash kwamba tunagombana kama tunamaliza urafiki. Hapana, tutagombana kwa hoja, na yeye atajenga hoja na mimi nitajenga hoja yangu. Nimesema mwanzoni kwamba niliondoka Chadema baada ya Chadema kupoteza misingi. Misingi yake ilikuwa ni demokrasia, haki, uhuru na kupinga ufisadi. Lakini haya mambo yote yamejazana Chadema. CCM ni chama ambacho kiko madarakani. Ni chama ambacho sera zake ukiangalia toka tumepata uhuru mpaka leo unaona kuna mwelekeo, kuna dira. Ni chama ambacho kiko organized. Ni chama ambacho kina mfumo wa kubadilishana hata uongozi. Sasa ukiangalia kwa mfano mwenyekiti aliyopita amekaa miongo miwili akiwa mwenyekiti. Wakati CCM ameondoka Mkapa, ameondoka JPM, JJK, Ameondoka JPM mpaka amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye peke yake alikaa na hawa viongozi wote. Hii si dhana nzuri ya uongozi. Sasa CCM ni watekelezaji, na unaona kwamba ukiangalia toka tumepata uhuru, angalia miundombinu ambavyo barabara za lami nyingi zimejengwa. Na huwezi kusema hayo ni mambo ya kawaida. Ukijenga barabara za lami nyingi, maana yake watu watasafirisha mazao yao kwa urahisi, watalima, watasafirisha mazao yao kwenda sokoni kirahisi. Maana yake nini? Watu wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali watafanya, kutakuwa na efficiency katika nchi. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Tuna masuala ya afya, tuna masuala ya kilimo, kuna mapinduzi makubwa sana kwenye kilimo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo naweza nikataja kwenye miundombinu, nikataja kwenye masuala ya umeme, nikataja maeneo mengi, kuna mabadiliko makubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo unaona mimi weledi wangu ninayoyajua muda mrefu nimefanya nikiwa chama cha Chadema Mageuzi.
Chadema.
Lakini Chadema ni kama chombo kinachosafiri angani, kimepoteza dira kama nilivyosema. Hawana credibility, hawana moral authority, hawana political legitimacy kuongea kwa wananchi. Hivyo utasimamaje hapa kwa wananchi kusema kwamba CCM iache wizi wakati wao wenyewe ndani yao kuna shida, kuna rushwa, hakuna demokrasia katika uchaguzi? Kwa hiyo nimekuja kwenye chama hiki tusaidiane, na nimeona haya mambo yanafanyika kwa vitendo. Sisemi CCM ni malaika, kuna changamoto pia, lakini yale ninayoweza kuyafanya nisaidiane na chama tawala ili kuweza kuchochea maendeleo katika nchi. Hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu pia vile vile. Yeah, sawa. Hayupo, sio hayupo kwa kupenda, hayupo amedunguliwa. Amedunguliwa, na nilimwambia kabla mapema kwamba bwana mcheza rumba mahiri huwa anajua wakati wa kuondoka. Yeye amesubiri mpaka amefurumushwa. Kwa ni kitu kibaya sana katika masuala ya uongozi, hajaweka mfano mzuri hata kidogo, kwa sababu sisi wote tumesimama kwenye mabega ya watu waliotutangulia. Yeye alipaswa sasa muda ukifika ajue kwamba muda sasa umefika, lakini amesubiri kudunguliwa, amefurumushwa na nguvu ya umma. Na nilimuonya mimi mapema. Niliona ni mchakato mzuri. Chadema wamekomaa, wamejifunza demokrasia kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama ulivyoona Dodoma pale Chama cha Mapinduzi nacho kilionyesha demokrasia hali ya juu sana. Chama cha Mapinduzi kilikuwa na mkutano mkuu, ulikuwa mkutano uliofana vizuri, na chama kilikuwa kimeandaa ajenda ya kuambia wajumbe wake wenye chama kuhusu utekelezaji wa ilani ya chama chao. Wakaonyesha clip pale kuonyesha demokrasia ndani ya chama, wajumbe wakasimama, wakaleta ajenda nyingine, lakini mwenyekiti wa chama kwa kufuata utaratibu akawaambia tumalize kwanza ajenda, mmepokea ajenda tulioileta hapa? Wajumbe wakasema wamepokea. Akawapa uhuru, watu wakanyosha mkono, wakasema mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu ya kazi nzuri uliofanya, sisi tunaona unafaa kuwa mgombea urais. Wakajadili ajenda, wakanyosha mikono. Mwenyekiti kwa busara zake, kwa kufuata demokrasia, akauliza ukumbi mzima wa kwenye mkutano ule, wangapi wanaunga mkono hii hoja ambayo imetolewa na wajumbe. Ukumbi mzima tuliona ulisimama, ile ni demokrasia, wakanyosha mikono.
Lakini wao
Sasa hoja yangu ni nini? Chadema wameiga demokrasia, CCM demokrasia yao, watu wote walimuunga mkono mwenyekiti wao, na wenyewe Chadema wana demokrasia yao nzuri. Tuliwaona wanafanya uchaguzi wao mzuri, watu wanapiga picha nzuri. Kwa hiyo wamejifunza kwenye chama tawala kuhusu demokrasia.
Lakini wao wanasema ninyi CCM wanapaswa kuiga kwa Chadema kwa kile ambacho mmekifanya.
Sasa nani hana demokrasia? Si uliona kwenye mkutano wetu demokrasia ilivyokuwa inafanya kazi pale ndani. Kuna mwenyekiti anasema anayepinga maamuzi haya, kuna mtu alinyosha mkono. Zipi ambazo hazikuwa na watu? Kwa sababu nimesema mkutano ulikuwa wa wazi, vyombo vya habari vyote nchi vilikuwa vinaonyesha mkutano ule wote. Mwenyekiti anasema kuna mtu anapinga ajenda hii, watu wanasema hamna, mikono yote ikafanya ikanyosha. Kwa hiyo CCM wana demokrasia yao na Chadema wana demokrasia yao. Hivi ni vyama viwili tu tofauti.
Tofauti.
Sasa wasitake CCM iwe na demokrasia kama yao. Sisi ilikuwa ni mkutano mkuu na wao ya kwao, hatujasema ya kwao ni mbaya, na wao waseme ya kwetu ni mbaya. Unajua Israeli kama anataka kuja kuchukua roho yako bwana, hata ufanye vipi unachukuliwa tu. Mimi naamini Mbowe alikuwa hana mpango wa kuachia madaraka, lakini Israeli alishafika. Muda wake ulikuwa umefanya nini?
Umeisha.
Umefika. Kwa hiyo alijitahidi kufanya kila analoweza, ikawa haiwezekani. Uchaguzi ulikuwa sio mwepesi.
Na kwa kweli mimi nimemshukuru Mungu kwamba tutapata demokrasia ya kweli baada ya yeye kuondoka. Yaani chama cha Chadema kiwe vizuri kusudi na sisi kutujipange vizuri. Ile uongozi ambao ulikuwa wa magumashi, ulikuwa wa maarifa maarifa. Sasa nadhani na Mungu ameliona hilo ili demokrasia ikae vizuri. Chadema najua watajipanga vizuri, lakini na sisi kama chama tawala tutakabiliana nao. Hivi ni vyama viwili tofauti, vina milengo miwili tofauti. Chadema ni chama cha mlengo wa kulia kati. Kina falsafa yake, ideolojia yake tofauti na CCM ambao ni chama cha kijamaa. Kwa hiyo lazima namna ya uendeshaji wa chama tuna tofauti, lazima.